Hujambo na karibu mtazamaji, niko na legendary hapa wa spoti, atakuwa anajitambulisha, alafu atakuwa anatuambia ni sababu gani imefanya mpaka amevaa Kenya Port Authority Bandari, na pia ni kwa nini shabiki wa Travelers FC. Karibu.
Shukran. Kwa majina kamili ni QASSIM NDEKO. Ninaweza kujiita legend wa football ijapo niliwacha si kitambo sana, lakini 1998 nimekuwa mchezaji wa timu ya hotel, na wakati huo nilikuwa nikifanya vizuri sana hotel Whispering Palms Hotel. Na baada ya kuamua kuacha mpira, niliamua nisicheze, lakini niwe na support timu ambazo naona zina mwelekeo. Nimekuwa supporter wa Travelers Beach wakicheza Mtwapa Premier ile ya mwaka juzi, wakatoka position 2. Nikawa supporter Travelers Beach last year, wakatoka position 1. Sasa hii bado na support Travelers Beach na waona wana maono na ni watu ambao mpira wao unaridhisha. Labda tu ni kujibu kuhusu hii t-shirt niliyovaa. Nataka nikwambie kwamba Mombasa ama Coast timu yetu ni moja, nayo ni Bandari FC. Sasa kwa sababu timu yetu ni hiyo, ni lazima ni support timu ya nyumbani. Nafurahia Bandari kuanzia wale vigogo wake ama wale viongozi wake, kukiwa Madiginyo, kukiwa Rick Solomon, kukiwa Mzee Babu, kukiwa CEO. Hao watu ni watu nawapenda sana kwa sababu wameshikilia Bandari vizuri, na niendapo Bandari ama Mbaraki ground kuwatch ball huwa nafurahia sana coach Ken Odhiambo na kikosi chake kikiongozwa, hasa mchezaji nampenda katika ile Bandari ni Willy ambaye anacheza namba 11. Huyo kijana boli yake hunifurahisha zaidi. Ninaye kijana wa nyumbani pia vile vile, kijana Otieno ambaye anaitwa Joseph nambari 2, Siraji, Fidel. Yaani najisikia nikisapota watu hao ni kama niko nyumbani, ni kama samaki kumrusha baharini, ataogelea vizuri. So hiyo ndio inanifanya na support timu ya nyumbani na nawaombea kila laheri, kila wakati mimi dua zangu ziko kwao.
Ni baadhi ya mambo gani ambayo hizi timu zingine wanafaa kujifunza kutoka kwa timu ya Bandari?
Shukran. Okay, Bandari ni timu ina mpangilio mzuri sana. Hasa ukienda pale siku ya game utakuta wao wanafika kwa muda ufaao, wana ushirikiano wa kila aina kutoka kochezi wao mpaka sisi supporters, nasi tunaona tukikaa tunahisi kwamba tuko nyumbani kwa sababu ya upendo. Tunapendana masapota wa Bandari karibu sote, tunajuana, tunafahamikiana, na tukiona VIP wetu wamekaa pale huwa tunajisikia kwamba kweli ngoma watoto haikeshi, baba zetu leo wamekuja. Si niseme shukran kwa viongozi wetu wa Bandari.
Shukran sana Kasim.
Haya, uwe na jioni njema na karibu wakati mwingine tena. Na kukumbusha tu kwamba tarehe 12 mwezi wa 4, Mungu akituweka hai, tutakuwa na Gori versus Bandari. Lazima itakuwa mjini Ukunda, ile Mozzart Cup. Hiyo nina hakika kupitia nguvu za Mwenyezi Mungu tunawapiga na sibao 2. Shukran.
Okay.